Kama ulivyoona. Tuelekee kwingineko ambapo baadhi ya wananchi kutoka mitaa mbalimbali hapa mkoani Dar es Salaam wameomba elimu iongezwe ili wanaume wengi waweze kujitokeza kujiandikisha katika daftari la makazi ili waweze kupata haki ya msingi ya kuchagua viongozi wa serikali ya mtaa. Mwanahabari wetu Mariam Shabani na taarifa zaidi.
Maoni hayo yametolewa ikiwa leo Oktoba 11, 2024 zoezi la uandikishwaji limeanza rasmi kwa nchi nzima litakalodumu kwa muda wa siku 10.
Ni ukosefu wa elimu. Natakiwa wapewe elimu. Wakishapewa elimu ndo watajua umuhimu wa kujiandikisha na kupiga kura.
Wanawake moja ya kundi ambalo lipo nyuma kushiriki katika kugombea nafasi za uongozi. Je, kwa sasa mwitikio ukoje?
Sina mipango mikubwa isipokuwa mimi ninachotaka nishirikiane na wenzangu. Hasa sisi kina mama mara nyingi huwa hatuna ule mwamko wa kusema tujitokeze. Mara nyingi wanawake huwa tuko nyuma. Lakini mimi kwa vile nilikuwa mtumishi wa serikali nafahamu haki yangu ni nini.
Mwitikio umekuwa mkubwa sababu hapa kituo cha ofisi ya serikali ya mtaa peke yake tunakaribia watu 100, na vituo vingine nimetembelea cha zahanati na shule ya Mwenge. Takriban leo nahisi tutafikisha watu zaidi ya 300.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila leo ameongoza wananchi wa mkoa huo kwa kujitokeza kujiandikisha kwenye mtaa wa Masaki, huku akiwakumbusha wananchi umuhimu wa kujiandikisha.
Huu ndio uchaguzi muhimu sana unaowahusu wananchi kwa ujumla, kwa sababu tunapata wenye viti wa serikali za mitaa ambao ndio walinzi wa mitaa yao, ndio wafanya maamuzi na kamati zao kule chini, na ndio watu wanaokaa na watu kule chini, kiasi kwamba wanaweza kuchukua mambo ya wananchi pale chini na kuweza kuyapandisha juu.
Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 145 na 146 inaeleza uwepo wa serikali za mitaa na madhumuni yake. Aidha, mara ya mwisho nchi ya Tanzania ilifanya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 ambapo viongozi wake wamehudumu kwa muda wa miaka 5 na siku chache zijazo watakuwa wamestaafu na kuruhusu uongozi mpya utakaochaguliwa kwenye uchaguzi huo kuingia madarakani kwa muda wa miaka 5 ijayo. Nikiripoti kutoka ofisi